Roho yako ni lazima iwe ina akili ya rohoni ambayo tulijifunza. Sasa sikiliza. Kwa hiyo Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7 inasema hivi: nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Kwa hiyo sentensi ambayo haitaki ufunuo wa aina yoyote, sentensi inajielewa kabisa kwamba mavumbi yataenda mavumbini kule yalipotoka, alafu roho itamrudia Mungu aliyeitoa. Kwa hiyo Mungu ndiye anayetoa roho. Mungu. Shetani hawezi kugusa roho ya mtu, kwa maana ya kwamba eti nisema leo nakuua. Shetani hawezi kuua roho. Shetani anaua mwili tu. Anauaje? Anaweza akakuletea magonjwa, mwili ukaathirika mpaka mwili ukaharibika, mwisho unakufa. Na ikitokea hivyo, roho yako inatoka inarudi kwa Mungu. Kwa hiyo shetani pia ana uwezo wa kukatisha maisha ya mtu. Yesu alisema hivi, msiwaogope hao wanaoweza kuua roho alafu wasifanye chochote, wanaoweza kuua mwili na wakashindwa kuua roho, bali muogopeni yeye anayeweza kuua roho na mwili. Kwa hiyo shetani anaweza, na watu wengi wamekatishwa maisha na shetani. Wengine wamejikatisha maisha kutokana na mfumo wa maisha walioamua kuishi. Kwa mfano, unaweza kuwa unakula vitu, unajua you become what you eat. Sasa sikiliza, unaweza kuwa unakula vitu ambavyo vinaleta athari kwenye mwili. Na wewe unasema kabisa, yani mimi huwa ni kila kitu fulani, najisikiaga natutumuka. Lakini kila siku unabugia hivyo. Kwa nini usiviache kama unakula unatutumuka? Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mwanadamu ndiyo inayomwabudu Mungu. Roho ya mwanadamu ndiyo inayomwabudu Mungu. Zaidi ya hapo hakuna kinachoweza kumwabudu Mungu Jehova yao, bali ni roho peke yake. Ndio maana nakwambia lazima ujitambue kwamba wewe ni roho. Bila kujitambua hivyo utajikuta siku zote unasema unamwabudu Mungu, kumbe ni hisia za kwenye nafsi. Mungu hapa anakuwa hata haelewi chochote kwamba hao wanafanya nini. Ndio maana kuna sini andiko anasema nyimbo zenu mnanipigia kelele, kwa sababu wale watu wanaimba, lakini wanaimba Mungu anasikia kelele. Sasa angalia Yohana sura ya 4, Yohana sura ya 4 mstari wa 23 mpaka mstari wa 24. Yohana sura ya 4 mstari wa 23 mpaka mstari wa 24. Neno la Mungu linasema hivi: lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Katika roho. Haiwezekani ukamwabudu Mungu kwa nafsi yako au kwa kuimba vizuri kama wakina Epsamu. Bwana anasema kumwabudu Baba katika roho na kweli. Sasa roho na kweli maana yake unamwabudu Mungu katika roho na neno lake, kwa sababu mbele za Mungu hakuna kitu kinachoitwa kweli zaidi ya neno lake. Mungu anajua kabisa kwamba kweli, unaposema hapa mimi naongea kweli, wewe unaongea neno lake, lakini hisia zako na mawazo yako unaweza ukasema haya ni kweli, lakini kwenye level ya Mungu akaona kwamba hiki hapana, si sawa. Kwa mfano, kwenye Matendo ya Mitume tunaona mitume walitaka kwenda kuhubiri injili mahali fulani. Maandiko yanasema hivi, Roho wa Bwana akawakataza, lakini ndani ya mioyo yao walikuwa wanatamani wahubiri injili. Wakataka tena kwenda sehemu nyingine, maandiko yanasema Roho wa Bwana akawazuia. Ndio baadaye Paulo amelala, ndio anatokea kwenye ndoto, watu wa Makedonia sio wanamuita kwamba njoo tu tusaidie huku. Sasa kumbe yamkini Bwana ametufunulia twende tukahubiri neno la Mungu kule. Sasa swali la kwangu mimi na wewe, kuhubiri ni kwa kuhubiri neno la Kristo ni makosa? Sio makosa, lakini Roho wa Mungu anaona sasa, hapa upaswi kuhubiri neno na hapa upaswi kuhubiri neno, ila neno ukahubiri neno mahali fulani. Ndio hapo nakwambia kwamba kwenye dimension ya akili unaweza kuwa unafanya vitu, unajua unamtukuza Mungu na unafurahia kweli, unapiga unaruka mbwembwe kweli, kumbe Mungu bwana anakuambia huyu amekuja kwa nini hapa? Huyu mimi sijamtuma aje hapa, mimi simuelewi. Ndio maana wakati mwingine ukienda ukiwa unajiendelea tu, unaweza ukapata ataki na Mungu akakuacha zikakupiga. Ili nini? Akurudishe kwenye mikono yake, ili wewe unaenda kwa njia zilizo salama. Tunaenda sawa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anasema lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Nilimuuliza Roho wa Mungu nikamwambia, kwa nini Mungu anatafuta? Unajua neno kutafuta ni kwamba hiki kitu ni kama hakipo, hakionekani. Kwa nini Mungu anatafuta? Roho wa Mungu akaniambia hivi, anatafuta kwa sababu wengi hawajitambui kwamba wao ni roho. Kwa hiyo hawajafikia level ya kumwabudu Mungu katika roho. Ndio maana anaposema kama ni Mungu mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi, anayejua kila kitu, hana mwanzo wala hana mwisho, anasema anatafuta ujue wanaomwabudu Mungu katika roho ni wachache sana, ni wachache sana, wachache mno. Yaani katika dunia nzima unaweza kuta labda wako 20 kwa level ya Mungu. Wewe usicheze na Mungu.